Kwa majina naitwa Nerro Chishenga, mkufunzi mkuu wa Furunzi FC. Ya, mechi ya leo haikuwa vibaya, ila tuseme referee ndo ameleta tension yote mpaka akafunga hizi kaconcede hizi goals. Mwanzo nitaanza kwa Matchcom pia, kwa sababu yeye kuna player still bado yuko kwa portal ya Samburu. Kuna game ya Samburu hapa hakucheza. I think pia nyinyi wanahabari mlimuona like nje, anaitwa Abila. Hana release. Tumemwambia Matchcom hafai kucheza. Yeye anasema mimi siwezi zuia mchezaji acheze. Kwa hiyo acha acheze alafu muandike protest. So na hiyo kitu ya kwanza tarehe imechangia. Kwa yani inamaanisha amesaidia saidia ya kwao. Sawa. Tukacheza game amepata bao, tukapata nini, wakapata red card, tukakosa penalty. Baadaye sasa refa tumeporudi akapeana yellow card kwa defender wangu. Yellow card ya kwanza akatoa na red card. Sasa kashangaa bado tukile kushangaa, baadaye ikafuatia tena yellow card ya pili. Aka create ile tension mpaka kwa watu wachezaji wangu kabisa kwa game. Unaona? Ni kitu ambacho pia mimi mwenyewe kimeniuma kwa sababu player kadi ya kwanza alafu unampatia red card kwa sababu ameangalia yule defender alikuwa amedhibiti pale nyuma. Sasa sijui kama ameongeleshwa ama ni vipi. Sijui kama ameramishwa ama ni vipi. Mimi kivyangu mimi naweza sema kwa ameramishwa kwa sababu utapeana vipi yellow card moja alafu peana red card alafu baadaye ndo tena yellow card nyingine ifuate. Sijaiona hiyo mimi. Hiyo ndo naanza kuiona hapa leo hii.
So na mbali na hili tukio la red card, pengine mechi kumbuka kuna bao ambao umeweza kufungwa dakika ya tatu ya pili kama sijakosea. Pengine shida ilikuwa wapi? Matayarisho hayajakuwa vizuri maybe, tukiondoa hii swala la red card.
Ile bao ya kwanza ilikuwa wako flat wangu. Wachezaji wangu walikuwa wako flat. Ile haina lawama yote. So na ndio maana tukaleta ile pressure wakaamka. Tukaleta ile pressure mpaka tupate ile red card wao jamaa. Kwa sababu ameishika ilikuwa ile red card hata refa yote angepeana red card. So na sasa alipoona kwa hii game itawalemea, akabidi naye kwa balance akanipatia yule kiungo wangu muhimu defender, anampatia red card. Sasa ndio ka create ile tension yote mpaka ndio kasababisha hii mambo yote. Mpaka unaona wachezaji wenye kwa wanacheza lakini kwa ile ku give up. Kwa sababu referee amecheza maembe. Mimi nitasema ni maembe. Pole, lakini nitasema amecheza maembe. Yeah.
Na unazungumziaje dabi tana hapo watu jinsi walivyojitokeza? Unazungumziaje? Kwa sababu si kawaida Div 2 dabi ama mechi ya Div 2 watu kujaa namna hii, unazungumziaje?
Hii imejaa watu walikuwa wamekuja kuenjoy game. Kwa sababu hii ilikuwa shida ya tension. Lakini referee amesababisha tension yeye mwenyewe. Hata basi kwa kumuelezea yeye tuseme yuko na zake pia, yuko na ma feelings yake pia yeye. Sure. Sasa hatuwezi jua kama wao walikuwa wameshapitia huko ama ni vipi. Kwa sababu sisi tumeomba tucheze game fair play. Mpaka umeona sisi tumecheza fair play. Lakini sasa referee ndo amesababisha zote. Ametuvunja moyo wote, watu wote, sio sisi mpaka mashabiki. So referee hii ndo ameniuza na hii game. Kwanza kwa match kwa hiyo mchezaji kwa yuko na kadi kwa timu nyingine hapo anatubania. Lakini hivyo hivyo mimi lazima taandike hiyo protest, tutaipeleka mbele.
Na iwapo itatokea kwamba timu itachezesha mchezaji ambaye yuko ineligible ama yuko kwa klabu nyingine na hajapewa release, ni kitu gani ambacho kinafaa kifanyike kabla ya mechi?
Kabla ya mechi wote tunaongea mwanzo, first tunaongea na Matchcom. So Matchcom yule ndio yule pale anasema huyo mmemkataa anafaa kukaa nje. Lakini amenishangaza mimi, nasema siwezi mzuia, mwache acheze. So sasa kimind tayari yeye kama asha fix tayari kivyovyote. Na yeye ndio alikuwa kiungo pale. Ndio umeona yeye mwenye amecheza ndio alikuwa kiungo wao. Umeona alipotolewa game yao imechange. Ikakuwa tunawashambulia tu hivyo.
Na tutarajie second leg itakuwa vipi? Kwa sababu tumeona ni tension ambayo imeweza kutokea upande wa mashabiki na pia baadhi ya officials. Tutarajie second leg itakuwa derby ya tension kama ile tunavyojua Progressive na Young Bulls ama vipi?
Haitakuwa ya tension kama wataletea referee ambaye atakuwa anaweza ku maintain hiyo game. Na referee ambaye atakuwa yuko na stand yake. Si referee wa kubabaika kama hivyo venye amebabaika. Hiyo ndio amecreate kwa sababu game imechezwa bila tension. Baada ile red card kunipatia mchezaji wangu red card ndio kaleta ile tension. Naona hiyo ndio tension ndio imetokea tokea hapo. Ndio kaona zile bando zikaingia. Baada ile red card ndio wakaanza kutufunga kwa sababu wachezaji wangu walikuwa wamekufa moyo kabisa. Wameenda wakamlalamikia. Huyu si ambaye amepigwa red card. Kwa nini umepatia hiyo red card? Yeye analazimisha ni yeye. Anasema kwa nimemrekodi jezi 2. Jezi 2 yeye alikuwa hajampiga red card. Ni yellow card ya kwanza. Ampeana ile yellow card akatoa red card.
Shukran. Pengine neno la mwisho kwa ule shabiki wa soka Malindi, shabiki wa Furunzi, tutarajie nini baada ya hii mechi ama baada ya incidents? Tuna appeal ama vipi?
Ya, hiyo lazima tuappeal. Hiyo siwezi achilia kaenda hivi hivi. Kwa sababu referee amecheza hizo blunder zake, Matchcom naye amechezea ile blunder pale na mwambia mchezaji huyo yuko timu fulani. Game ya juzi tayari hakucheza ya Samburu.
With the same same case hakucheza. Iweje yeye leo atacheza? Na yeye bado hakuonyesha release wala nini. Bado kwa portal ya Samburu.
So shukran sana coaches na kutakia kila laheri.
Asante.